Mtazamaji, hapa nipo katika mtaa wa Lumumba, kata ya Kigoma mjini, manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoani Kigoma, ikiwa leo hii ni tarehe 9 ya mwezi wa 12 2024, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara. Nimefika hapa mtazamaji kupata maoni tu ya baadhi ya wananchi wakieleza ama wanaeleza namna ambavyo maendeleo ya taifa la Tanzania yamefikiwa tukiwa tunaadhimisha miaka 63, na hawa ni baadhi ya wananchi ambao wanaeleza namna ambavyo wameshuhudia ama wanaona maendeleo, lakini vile vile watatoa maoni yao, wanaona pengine kuna sehemu zipi ambazo zinahitaji kufanyiwa marekebisho ili kuweza kuyafikia maendeleo ya kweli kwa siku za hapo baadaye.
Kwa majina naitwa Hamidu Singson, ni mzaliwa wa Mwanga Kaskazini.
Leo hii tunaadhimisha miaka 63 ya uhuru, pengine kwa mtazamo wako ukilinganisha na miaka ya nyuma mpaka leo hii 2024, unaona pengine Tanzania imepiga maendeleo kwa hatua gani?
Hatuwezi kusema kwamba hakuna maendeleo yaliyofikiwa kwa sababu mimi kama nilivyokuambia ni mzawa wa nchini, mzawa wa mji wa Kigoma mjini, yaani ni mzawa wa Kigoma mjini. Tumehudumiwa na viongozi wa aina mbalimbali katika mji huu kuanzia 94 mpaka sasa, ambapo nimekuambia 94 namaliza primary yake ilikuwa ni Kigoma sekondari peke yake. Leo kila kata ukiangalia zilizo nyingi zina sekondari. Hiyo tu huwezi kusema kwamba sio hatua za maendeleo, ni miundombinu, au sio? Mimi nakuwa iko barabara moja hiyo kubwa kuanzia stesheni hadi Ujiji, kwa nyakati tofauti, kwa viongozi tofauti, wa vyama tofauti, kadri walivyoshika kuongoza nchi. Leo tuna barabara zaidi ya moja za lami, tuna mataa barabarani, barabara zaidi ya moja, mitaa mingi imewekwa lami, mitaa mingi ina mataa. Kweli nilikuwa lami, barabara ya lami ni hiyo na ina mataa, lakini leo kuna ongezeko la barabara za lami na mataa.
Tuzungumzie hali ya kisiasa, pengine maendeleo ya kisiasa pia unayatazama vipi miaka hiyo mpaka leo 2024?
Maendeleo ya siasa, unajua kuna ile mazingira ya kidunia kutokana na mahitaji ya nyakati. Sipendi kuingia sana huko, lakini hali halisi inajionyesha kwamba kuna utofauti kidogo, na inshallah sisi ni binadamu, tutazidi kumwomba Mwenyezi Mungu pale penye mapungufu tutaweka sawa, lakini kuna vitu ambavyo sipendi kuingia ndani sana, lakini tunashukuru Mungu, tunalala tunaamka. Unaona bwana, kuna mambo mengine ni mambo ya kumwomba Mungu tuepukane nayo. Mimi najua mzunguko wa uchumi wa Kigoma, najua vizuri kabisa uchumi wa Kigoma brother, piga huwa garagaza, unategemea Kongo na Burundi na Zambia. Yaani kama uchumi Kongo, hasa Kongo, kuna uhitaji mkubwa unaona wa bidhaa mbalimbali kuliko Burundi na Zambia. Yaani Kongo na Burundi na Zambia pakisheki, hasa Kongo pakisheki kiuchumi, na hapa lazima pakisheki. Lakini kwa nini Kigoma mzunguko wa uchumi ni finyu? Huko nyuma Kigoma ilikuwa inategemea sana mwingiliano wa kibiashara mkubwa kati ya Kongo na sisi kupitia mazao yanayovuliwa ziwa Tanganyika, kwa maana dagaa na samaki, hasa dagaa. Mimi mwenyewe ninavyoongea hapa nimeshiriki biashara ya dagaa. Imagine kama Mkongo mmoja alikuwa anakuja na dola 500,000, dola 500,000, zile dola anachukua dagaa hapa anapeleka wapi? Kongo. Zile hela zinabaki zinazunguka hapa, unaona? Walikuwa wanakuja 50, japo hawezi kulingana mitaji. Kuna mwingine alikuwa na dola hizo 500,000, mwingine 300,000, mwingine 400,000, mwingine 200,000, hivyo watu 50 wanaenda pishana hivi, na zote wanalangua dagaa na hela inabakia humu inazunguka humu. Ndio pale Kigoma ilikuwa na uchumi. Mazao ya ziwa Tanganyika yakashuka, wakaangalia mfanya biashara pendi kuja akae mzigo ambao alikuwa anachukua wiki 3 akae tena miezi 5, akaona hata wakabadilisha mfumo wakazi, wakaingia kwenye bidhaa za madukani. Walivyoingia kwenye bidhaa za madukani, leo hii wa Kongo ukiona anapita yuko hapa, kashuka meli ya Kongo leo, anatafuta mazingira ya safari, anaenda Dar es Salaam kulangua au Kampala. Ina maana ule uchumi sasa hivi unabakia wapi? Kampala au Dar. Hapa ni kile kidogo ambacho hakiwezi kukidhi, wamelala guest, wamekula hoteli, hakitoshi, ndio kinabakia hapa. Kwa hiyo kama mimi utaniuliza tunainuaje, tunafanyaje mapinduzi ya uchumi hapa Kigoma, kwa sababu sasa hivi hatuna hizo biashara za kuuzia Kongo. Awali tulikuwa tunauzia dagaa, ziwa ndo kama hilo production, ule uzalishaji umeshuka kutokana na mazingira ya tabia nchi. Kuna mabadiliko ya hali ya hewa humo, kuna mazingira yamebadilika, vyombo bado zana ni zile zile, palitakiwa mabadiliko yamebadilika, ilitakiwa na zana zibadilike. Twende na uvuvi wa kisasa, unaenda kabisa chombo kinakuonyesha dira msingi wa dagaa ule kule, wa samaki ule, kwa kuwa zimeenda mbali, wavu unashuka kwa mashine ya uvuvi wa kisasa, wa vyombo vya kisasa, hizi boti za kisasa za uvuvi. Nini sasa cha kufanya kwa mdau ambapo Tanganyika hatuitegemei sana kama awali kiuchumi. Mradi ambao utakaopelekea sisi tuibuke kiuchumi hapa mkubwa ni miradi ama kuwekeza kwenye delta ya Luiche, hiyo bonde la Luiche lote. Imekadiriwa kwamba ukiwekeza kwenye bonde la Luiche ukalima hata huo mpunga utasambaza nchi nzima na nje ya nchi na utanufaika mambo zaidi ya moja, sababu utakapolima mpunga, mbali ya mpunga utajipatia zile pumba zilizoko, maana lazima usimike na mashine kule kule. Yale mapumba hatutatupa, tutaweka kiwanda cha gypsum, tutazalisha na gypsum kitu kingine hapo kutupitia pumba hizo hizo. Lakini tayari ukiangalia nchi nyingi ambazo zilifanya mapinduzi ya uchumi duniani walipitia kwenye kilimo.
Nafahamika kwa Agnes Njunaki Kagasheki, ni balozi Sanganigwa shina namba 2 Kigoma mjini. Kasi ya maendeleo ni nzuri kwa kweli, hatua zinaongezeka na nchi inaendelea kubadilika hatua kwa hatua, siku hadi siku, mambo ni mazuri. Lakini sasa changamoto kubwa iko upande wa ajira. Katika ajira kuna jambo la usaili limesumbua sana, hasa sisi wazazi na ndugu wetu wanaotuzunguka. Kama mimi balozi huwa nazunguka kwenye maeneo yangu, nachukua maoni kwa wananchi ambao wanizunguka. Changamoto kubwa kwenye usaili, wale watu wanapoomba kazi, wahusika wanapoomba kazi wanaitwa kweli kwenye usaili, lakini changamoto kubwa inakuja, mfano mhusika yuko Kigoma anaitwa Arusha, au mhusika yuko Kigoma anaitwa Sumbawanga, Tanga kwenye usaili, na ndani ya hiyo nani taarifa inatolewa ndani ya siku 3 au ameshafika eneo la tukio la kufanyia usaili. Lazima mzazi unakuwa una hela yoyote, hujajiandaa, lazima uingie kwenye mkopo, ukope ili mtoto aweze kufika kwenye nini, kwenye usaili. Na anapofika kule sasa, changamoto anakumbana nayo kwa hiyo anaingia kwenye usaili vizuri, lazima utafute sehemu ya kulala kwa sababu hana ndugu kule, utafute hela ya chakula na nauli pia. Kama mnavyojua, mfano kutoka hapa kwenda Arusha nauli ni kubwa kwenda na kurudi, na hana ndugu kule. Anapofika kule anafanya ule usaili, lakini majibu yanatoka ndivyo sivyo. Kwa mujibu wa taarifa ambayo tunapewa na wahusika wa usaili, wanasema kwamba mtihani haufanya vizuri, kwa sababu unaweza kuuliza mfano nchi yako inaitwa nchi gani, labda umezaliwa mwaka gani, yaani natoa mfano tu kwamba sio kwamba wanamaanisha hivyo, ukajibu ule mtihani vizuri, lakini majibu yanapotoka sasa yanatoka ndivyo sivyo, unaambiwa kwenye usaili ukupita, unatakiwa urudi wapi? Kigoma. Sasa hapo inakuwa ni changamoto, mzazi alikopa hela, mtoto kaenda kule kwenye usaili kupata kazi yoyote, amerudi na unajikuta mtoto anafanya usaili zaidi ya interview 10 hapati kazi yoyote. Sasa tumekuja kujua kwamba changamoto iliyopo, akitokea hapa Arusha, akienda kule Arusha, wanaohusika na viongozi wa kule kule wanafahamu watu wa kule Arusha, sawa. Ni vigumu wote wamejibu vizuri, alafu mtu wa Kigoma apatiwe kazi na pale Arusha kuna watu ambao wamefaulu ule mtihani, ni jambo ambalo haliwezekani. Ushauri wangu kwa serikali, iangalie vizuri hilo swala, angalau mtu akiomba kazi eneo lake, kama Kigoma ameomba kazi, Tanga labda ameomba kazi pale pale, interview fanyike pale pale. Akishapangiwa kazi, akiitwa sasa, anaweza akapangiwa Arusha. Hata kama ni mzazi kukopa nauli, unaweza ukaikopa kwa sababu unajua kwamba mwanafunzi mwanangu huyu anaenda kufanyaje, kupata kazi kule. Akipata kazi nitalipa huo mkopo. Lakini cha ajabu unakopa mkopo kwa ajili ya usaili na kazi hapati. Inakuwa ni changamoto sana kwa wazazi ambao kama sisi hapa tunakuwa na hali ya chini sana. Kuna upungufu sana hasa mashuleni, upungufu wa walimu katika shule za serikali, na ukienda tena mahospitali ya serikali pia upungufu wa huduma, wahudumu wa afya ni wachache sana. Madaktari, manesi ni wachache. Ukienda pale kuhudumiwa, kweli hospitali tumezipata na vifaa vimekuja, lakini wahudumu ni wachache. Nitakiwa waongezwe sekta kama hizo. Upande wa shule na ni walimu watakiwa waongezwe pia, na walimu itakiwa waangaliwe. Yaani mwalimu kama mwalimu, walimu wafikiriwe, waangaliwe mambo yao kama mishahara hiyo. Yaani mimi ninachokiona hapa, hata serikali hii bila mwalimu isingekuwepo. Yaani ili ufanye kazi serikalini lazima upite shule. Ukiwa ofisini lazima upite shule. Sasa huyu mwalimu huyu anayetuwezesha sisi anasaidiwaje katika hii serikali? Na hiyo jambo nilikuwa naliongezea hapo, aweze kuliangalia kwa makini.
Hali ni nzuri, uzuri hususan mabarabara yamefunguka mkoa kwa mkoa, kiasi ambacho kwa sisi raia au Mtanzania yoyote anafurahi kusafiri kwenda nchi zingine, kwenda mkoa mwingine, kwenda mkoa mwingine kiurahisi, tofauti na mwaka wa nyuma. Ushindani wa hali ya kisiasa ni mzuri kwa sababu kuna changamoto za kuchangiana na kukosoana. Kwa hiyo inapokwenda sio mbaya.
Hali ya vijana kwa mfano pengine wa taifa hili Mwamko wa vijana katika kufanya shughuli mbalimbali, kujituma kwa ajili pia kujipambania katika maisha. Kwa mfano sasa hivi nchini Tanzania pamoja na mataifa mengine ya Afrika kuna changamoto ya ajira. Unaonaje hali vijana wanapopambana pengine, ama kuna jambo fulani vijana wanakwama wanapaswa waliongeze kama bidii ili kufanikisha katika maisha yao ama maendeleo kwa ujumla?
Vijana kwa hali halisi ni kutoelewa au kutojielewa wao wenyewe. Changamoto zinatakiwa wewe uzichangie, hususan ukiangalia kwa mfano, kuna makuzi ya vijana amekuwa katika familia, aintakiwa aige, je, wazee wangu wamenifikisha hapa kwa kujituma kiasi gani? Sasa anapokuwa yeye yuko hohehahe anajiumiza, lakini changamoto inatakiwa ajitume. Ushauri wa serikali na utawala ni kuzidi kuwahamasisha na kuwashauri, kwa sababu unaposhauri mtu, maana unashauri uso, roho haiwezi, huwezi kujua ikoje. Unaweza kumshauri akashaurika au asishaurike.
Kwa majina mimi naitwa Rosata Matias. Kwa maendeleo Tanzania yetu imepiga hatua kidogo kidogo, sio sana. Kwanza moja, piga hatua kielimu, kwa sababu watoto wetu wanajengewa majengo mazuri ya kupendeza, lakini enzi zetu sisi wakati tumekuwa tumesoma tulikuwa tunakaa chini ya miembe, hasa kama maeneo ya vijijini vijijini huko maendeleo ni madogo sana. Bado haijafikia kiwango. Mara nani uongozi serikali inajikitakita sehemu za mijini mijini ndio wanaboresha boresha, lakini vijijini bado. Kitu nashauri serikali waboreshe sehemu zote, wasiwe na ubaguzi, kusiwe kijijini wala mjini.
Mtazamaji, hao ni baadhi tu ya wananchi wametoa maoni yao katika eneo hili la Lumumba, kata ya Kigoma mjini, manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoani Kigoma. Wameweza kutoa maoni yao, wengine wakikiri kweli kumekuwa na maendeleo tangu tupate uhuru wa Tanzania 1961. Wengine wametoa pia ushauri namna gani ambavyo serikali inapaswa kuboresha ili kuweza kufikia maendeleo kwa siku za hapo baadaye. Nikiripoti kutoka hapa katika eneo hili, jina langu ni Leonard Muhindi. Usisahau kucomment, kusubscribe pamoja na kulike katika mtandao wetu wa YouTube, lakini unaweza pia kututembelea katika mitandao yetu mingine ya kijamii kwa maana ya Instagram pamoja na Facebook. Kote huko ukiingia mtazamaji, andika Kikora FM TZ.